Marafiki zangu na wadau wangu wa muda wote, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri ya Spy Wife, yani mke mpelelezi ama unaweza kaita mke jasusi. Tuangalie, je, binti Nicole ataweza kweli kuipeleleza familia hii ya Mr. Calix ama itakuwaje ama atagundulika? Mimi ni kusihi tu usonge mbele nami tukapate kujua kisa hiki kinaishia wapi. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi, lakini kama bado huja subscribe basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele. Usisahau kucomment, kushare na kulike. Hapo utakuwa umetisha sana. Karibu. Umekubali? Aliuliza Adeni huku anapitisha mikono yake kwenye kiuno cha Nicole. Nicole alishtuka sana baada ya Adeni kugusa mwili wake. Kwenye maisha yake yote hakuwahi kujihusisha kwenye kitu kinaitwa mahusiano. Yeye muda wote alitumia kusoma na kutimiza ndoto zake za kuwa mpelelezi wa viwango vya juu. Irene, umekubali kusaini hizo karatasi? Irene aliuliza kwa mara ya pili tena. Safari hii alisogea karibu zaidi ya Nicole na kufanya miili yao igusane. Nipo tayari kwa kila kitu, alijibu Nicole. Adeni alitabasamu. Mkono mmoja ulibaki kwenye kiuno cha Nicole na mwingine ulikwenda kushika mkono wa Nicole uliokuwa umeshika peni. Saini hapa. Adeni alimuonyesha Nicole sehemu ya kusaini na Nicole hakusita akasaini. Adeni alizima ile taa ya kwenye meza iliyokuwa na mwanga hafifu kisha akambeba Nicole mpaka kitandani. Mbona sioni sura yake? Na kwa nini amezima taa? Kulikuwa na giza sana. Nicole alijitahidi aione sura ya huyo Mr. Adeni, lakini alishindwa. Una maswali mengi kuhusu mimi? Adeni aliuliza. Hapana, sina swali lolote. Nilikuwa naomba tu nipumzike. Nimechoka sana na hekaheka za sherehe, alisema Nicole baada ya kuhisi gauni lake limepandishwa na anapapaswa sehemu za mapaja. Najua umechoka, ngoja nikuache upumzike, lakini kwa sharti moja. Sharti gani? Nicole aliuliza kwa wasiwasi. Ghafla alijikuta anamwogopa Adeni kuliko hata risasi. Tunywe wine pamoja. Baada ya hapo nitakuacha upumzike. Kumbe ni hilo tu, alijisemea Nicole, kisha alikubali haraka haraka. Adeni alisimama akaenda kuchukua chupa ya mvinyo, kisha alirudi kukaa pembeni ya Nicole. Kwa nini huwashi taa? Hiyo waini tutakunywaje? Mimi siwezi kuona kwenye giza, alisema Nicole. Adeni hakujibu kitu, alikunywa ule mvinyo. Mvinyo ni mzuri sana, nataka kuonja? Adeni aliuliza. Ndiyo, lakini kuna giza, siwezi hata kuiona hiyo glasi. Hakuna haja ya glasi. Nicole alibaki kushangaa, hakujua Adeni alikuwa anamaanisha nini, ila ghafla alivutwa akapakatwa. Alihisi kitu laini kimemgusa kwenye lipsi zake. Nicole alitaka kumsukuma Adeni, lakini alisogeza taratibu zaidi, na safari hii alihisi ladha ya mvinyo mdomoni mwake. Mwanzo alimkisi taratibu, lakini baada ya muda kidogo aliongeza spidi. Nicole alitamani kujitoa mikononi mwa Adeni, lakini alishindwa. Adeni alimkisi Nicole mpaka alipohisi Nicole anaweza kukosa pumzi, ndo aliachia lipsi zake. Mr. Adeni, unafanya nini? Nicole alikuwa kama ameishiwa na nguvu kwa kile kitendo ambacho kilitokea. Aliongea huku anatafuta pumzi. Nitaka nikuonjeshe ladha ya mvinyo, na mimi nimeonja ladha ya ulimi wako. Yaani ni mtamu kuliko hata huu mvinyo wenyewe. Natamani kukisi kila wakati. Adeni alimkumbatia Nicole kwa nguvu, kisha akajilaza kitandani. Adeni alikuwa chini na Nicole alilala kwa juu yake. We ni mwongo. Ulisema utaondoka na utaniacha nipumzike. Mbona upo mpaka sasa? Nicole aliuliza. Unamfukuza mume wako? Sikumaanisha nitaondoka, nitakuacha upumzike kwa leo. Sitokufanya kitu, ila tutalala kitanda kimoja na nitakukumbatia kama hivi usiku kucha, alisema Adeni kwa kumnong'oneza Nicole. Ila mimi sijazoea, naomba unipe muda. Nikikuzoea tutafanya kila kitu kama mume na mke, Adeni alimlaza Nicole kitandani, yeye akawa juu ya Nicole. Alianza kumkisi kwa mara nyingine. Mr. Adeni, acha basi, tutafanya siku nyingine, lakini sio leo. Nicole alimsukuma Adeni. Unaogopa kama vile hujawahi kuguswa au bado hujamsahau huyo mzinzi mwenzio? Alifoka Adeni. Mimi sikuwahi hata siku moja kufikiria kuwa na mahusiano wala kuwa na mwanaume, na mimi bado bikra. Hayo unayosema sijui umeyasikia wapi. Unanidanganya, siwezi kuamini kirahisi hivyo. Adeni alilichana chana gauni alilokuwa amelivaa Nicole. Mr. Adeni, sitakusamehe ukinibaka. Na kuapia. Nicole alipiga kelele. Adeni hakumsikiliza, alianza kumkisi Nicole huku mkono mmoja ukiwa umeshika mikono ya Nicole na mwingine unampapasa sehemu mbalimbali za mwili wake. Adeni alipitisha mkono kwenye mapaja ya Nicole. Nicole alihangaika sana, mwisho alitulia mwenyewe. Adeni alitoa mkono wake kisha akamkumbatia Nicole kwa nguvu. Nisamehe mke wangu, na asante kwa kujitunza. Tutafanya ukinizoea. Leo tuishie hapa. Nitaka tu kuhakikisha kama kweli hujawahi kuguswa. Adeni alimnong'oneza Nicole huku anapitisha ncha ya ulimi wake kwenye sikio la Nicole. Nicole alijikuta akili yake haifanyi kazi na mwili haukuwa wake tena kila akiguswa na Adeni. Acha basi kutoa hiyo miguno, utanifanya nibadili maamuzi yangu na nile tunda langu leo leo. Uwe na usiku mwema Irene wangu. Adeni alimfunika shuka Nicole alikuwa mtupu juu ya kitanda, kisha alisimama na kuondoka. Nicole, kimekupata nini? Kwa nini ulikuwa unafurahia kile kitendo alichokuwa anakufanyia? Huna akili? Nicole aliukumbatia mto huku machozi yakimtoka. Acha kulia Nicole, wewe ni shupavu, unaweza, wewe ni imara kuliko hata chuma. Kwa ajili ya taifa langu, acha anifanye chochote anachotaka, lakini namhakikishia nitapata ushahidi na ataozea jela yeye pamoja na baba yake. Nicole alijipa moyo wa kuendelea kupambana. Bwana harusi, mbona upo huku muda huu? Ulitakiwa umemlaza shemeji kifuani sasa hivi, alisema Samuel. Samuel, Chidi na Thabiti ni marafiki wakubwa sana wa Adeni. Kwenye kazi wanampa heshima yake, lakini nje ya hapo wanapiga naye story wanavyotaka, na katika mabodyguard hao ndo wanajua ukweli kama Captain Denny na Mr. Adeni ni mtu mmoja. Nimemwacha apumzike, na hata hivyo nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Au amekunyima? Chidi aliuliza, wote wakaanza kucheka. Kwa nini aninyime? Ni mimi mwenyewe nimeamua kumwacha apumzike kwa leo, alijitetea Adeni. Sio kweli, nilikuona mchana ulivyokuwa unamwangalia, yani kwa jicho fulani hivi la mahaba, alisema Thabit. Umeona eh? Mimi nilijua leo lazima kitanda kivunjike huko, au shem alazwe kabisa, maana sijawahi kukuona na mwanamke baada ya kuachana na Ashley. Ni miaka 10 sasa. Hivi ulikuwa unaishije? Samuel aliuliza, na Adeni alitingisha kichwa huku akitabasamu kwa maneno ya rafiki zake. Tuachane na hizo habari. Kuna kazi nataka kuwapa, sio ya leo wala kesho. Nataka mjiweke tu tayari, alisema Adeni. Hiyo kazi itafanyika lini? Kama wiki moja ijayo nitawapa tarehe. Kwa sasa nataka kupumzika kidogo na mke wangu, aliongea Adeni huku anatabasamu. Watu na wake zao, turingishie baba, alisema Chidi. Ah, oeni na nyie. Adeni alizima taa akawasha projekta. Ilionekana picha ya mwanamke mmoja. Huyu ni nani? Na tunakwenda kufanya naye kazi gani? Huyu mnayemwona ni Mr. Ezra, ni mfanyabiashara mkubwa sana wa silaha. Anataka kufanya kazi pamoja na sisi. Nitakwenda kufanya naye makubaliano na baada ya hapo tutakwenda kupokea mzigo kwa atakapotuma Mr. Jacob. Kwa nini zisingekuwa siku tofauti? Tunawezaje kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja? Aliuliza Thabiti. Kwani hamniamini? Hapana Captain, tunakuamini zaidi ya maisha yetu, walijibu wote kwa pamoja. Mnaweza kwenda kupumzika. Waliondoka wakamwacha Adeni. Alitoa simu yake akaanza kuangalia picha za Nicole huku anatabasamu. Kesho yake asubuhi Nicole aliamshwa na Nana. Madam Irene, nimekuandalia kifungua kinywa. Asante.
Nana, lakini naomba niendelee kulala kidogo, au kama inawezekana uniletee huku chumbani, alisema Nicole. Hakuna shida madam, tutakuandalia chumbani. Nana na wafanyakazi wengine walimtengea Nicole kifungua kinywa kule kule chumbani kisha wakaondoka. Nataka kufanya mipango yangu haraka haraka kabla sijaliwa kizembe. Maana Aden ni kichaa, tena mbwa kichaa. Nicole alijiongelea mwenyewe kisha alikwenda kuoga. Baada ya kuoga alikula kisha akatoka nje ya kile chumba. Madam Irene, tukusaidie nini? Wafanyakazi waliuliza. Sihitaji kitu chochote kwa sasa, nataka tu kutembea tembea, nimechoka kukaa mwenyewe, aliongea Nicole huku anatabasamu. Popote unapotaka kwenda sisi tutakupeleka, alisema Nana. Walianza kuzunguka floor za juu ambazo hakuweza kufika na kina Olivia. Unaweza kuuliza? Aliuliza Nicole. Uliza tu madam, sisi tutakujibu kama tutakuwa na majibu ya maswali yako. Hukujua anaishi nani na nani? Naona kupo kimya sana. Huku ni makazi ya Mr. Aden, huwa hapendi usumbufu mara zote, anapenda utulivu. Vipi na ule mlango kule mwisho, ni chumba au ni kitu gani kule? Samahani Madam Irene, siwezi kujibu hilo swali. Labda ungemuuliza Mr. Aden mwenyewe. Kwa ninavyojua ni kuwa ni chumba cha mapumziko cha Mr. Aden na haruhusu mtu yeyote kuingia. Hata usafi hakifanyiwi pia. Ndiyo madam, naomba tuachane na hizo mada. Unaonaje ukashuka floor za chini kule? Kuna vitu vingi na vizuri, unaweza kwenda bustanini kupumzika na kuna maktaba pia ya vitabu. Sijui wewe unapendelea kwenda wapi? Nitakwenda maktaba, alijibu Nicole. Inaonekana wafanyakazi hawa wanaovalia nguo za bluu wanajua mambo mengi kumhusu huyu Mr. Aden, lakini wanafanya siri. Taratibu nitajua tu, Nicole alijiongelea mwenyewe. Walipanda lifti na kumpeleka mpaka ghorofa za chini huko. Alikutana tena na Olivia, Annie pamoja na Tina. Madam Irene, sisi tutakuacha hapa. Nana na wale wafanyakazi wengine waliondoka na kurudi ghorofa za juu wakimwacha Nicole. Mrs. Aden, nakuona leo unawaka kila saa unatabasamu tu, alisema Tina. Kutabasamu ni kawaida yangu, kila wakati mimi natabasamu tu. Tuambie ukweli, kitu gani kilitokea jana kati yako na Mr. Aden? Maana hajawahi kukubali kuoa mwanamke aliyetafutiwa na baba yake wala kumgusa, ila kwako anaona amefika, aliongea Annie. Haikutokea kitu chochote bwana, acheni kuwaza ujinga. Ona hii alama inathibitisha kuwa kuna kitu mlifanya. Tina alionyesha wenzia alama ya love bite kwenye shingo ya Nicole. Tina, Anne na Olivia walianza kucheka hadi Nicole aliona aibu, akaanza kujiziba shingoni. Kama hutaki kutuambia hilo basi tuambie Mr. Aden yupo vipi kwa muonekano. Nicole hakutaka kuwa nyuma, aliamua tu kuwaelezea kitu ambacho hata yeye hakijui ili mradi wapate story. Mr. Aden kwanza ana sauti nzuri, anajua kubembeleza, na usiombe aongee karibu ya sikio lako, yaani hii utahisi kupagawa, sauti yake kama ndege anaimba mziki wa kumfanya mtoto alale. Kingine, ana mwili mzuri uliojengeka kwa mazoezi, mrefu, yaani hii ni hayo tu. Wow, ila bado hujatuambia muonekano wake, yaani sura. Je, amemzidi uhandsome Captain Deni? Waliuliza kina Olivia kwa sauti ya chini. Adeni wangu ni handsome kushinda huyo kapteni wenu. Kwanza ananukia vizuri hadi raha, aliongea Nicole huku anatabasamu. Kwa hiyo kumbe Mr. Aden ni handsome kuliko Captain Deni. Sasa inakuwaje anaficha sura yake? Sisi tukajua atakuwa na sura mbaya na wafanyakazi wa Blue Belt wanadanganya kusema ni handsome, alisema Anne. Kuamua tu kuficha utambulisho wake, lakini mimi ndo nawaambia nimepata bonge la handsome. Mtaona watoto wangu watakavyokuwa wazuri. Huyo kapteni wenu hana lolote. Nicole aliendelea kuongea bila kujua Adeni alikuwa amesimama pembeni kidogo na anasikiliza maongezi yao yote. Nyie, mbona mmekuwa kimya ghafla kama vifaranga vilivyomwagiwa maji na mmemuona mwewe? Nicole aliuliza baada ya kugundua Olivia, Anne na Tina walisimama na waliokuwa wanatetemeka kwa uoga. Nicole aliangalia upande waliokuwa wanaangalia akina Olivia, alishtuka.
baada ya kumwona Captain Denny amekunja sura na anaangalia upande wao. Mambo, anamaanisha habari yako Captain Denny. Nicole alimsalimia Aden huku akichekesha chekesha na kumpungia mkono juu. Ndio maana nilikuwa najing'ata ng'ata bila sababu. Kumbe nyinyi ndio mnanisema. Aden aliongea kwa ukali kidogo, ila moyoni alifurahi kusikia Nicole anamsifia ikiwa hajui hata sura yake ikoje. Nope, Captain Denny, sikasirike. Mnaweza kutupisha kidogo. Nicole aliwaambia kina Olivia waondoke. Sawa Madam Irene. Olivia na wenzake waliondoka. Rafiki kweli ndio mmekasirika? Nicole alikwenda kukaa pembeni ya Aden. Nimekasirika kidogo, ila ungenifananisha na mtu mwingine ningekasirika zaidi kwa Mr. Aden. Hujakosea hata kidogo. Yeye nakubali ana muonekano mzuri kuliko mimi, aliongea Aden huku anatabasamu. Kweli? Basi nihadithie kidogo alivyo. Nimesikia wewe ni mtu wake wa karibu, bila shaka unamjua vizuri, aliongea Nicole kwa shauku. Kwani si wewe ulikuwa unasifia uzuri wake dakika chache zilizopita? Imekuwaje tena? Sikutaka wanicheke, ila ukweli ni kwamba sikubahatika kuiona sura yake, ila vingine ni kweli, aliongea Nicole kwa sauti ya chini. Vingine kama vipi? Aden naye alimuuliza. Niambie tu yupo vipi, hivyo vingine tuachane navyo. Sasa ukwambie chochote, ukifika muda sahihi atakuweka wazi kila kitu na sio sura yake tu. Please, niambie hata kidogo. Nicole aliongea kwa sauti ya kubembeleza huku anamsogelea Aden na kufanya wawe karibu sana kiasi cha kwamba kila mmoja alihisi pumzi ya mwenzie. Aden alijikuta macho yake yanahamia kwenye lips za Nicole, zilimfanya akumbuke kisi la jana usiku. Alitamani amkisi Nicole lakini alijizuia na kuzuka kuwa alipigiwa simu. Hello, umesema kuna tatizo? Sawa, nitafika hapo sasa hivi. Kuna nini kimetokea? Nicole aliuliza. Usijali Irene, ni kitu kidogo tu, nitakwenda kukirekebisha. Tutakutana siku nyingine. Okay. Nicole alimwaga Aden huku anampungia mkono na kutabasamu kama mtoto anamwaga mzazi wake. Huyu Irene amenipa nini? Mbona sikuwahi kuwa hivi hata kwa Ashley? Jana usiku mzima nilikuwa nafikiria yetu, zile lips zake na kale kasura kake. Aden alikuwa anatembea huku anaongea mwenyewe. Wafanyakazi walimtolea salamu lakini wala hakusikia. Akili yake ilikuwa imejaa mawazo ya Nicole. Alimfahamu kwa jina la Irene. Usiku kama kawaida, baada ya chakula cha usiku, Nicole alikwenda chumbani na baada ya kama dakika 5 taa zilizimwa. Alisikia sauti ya viatu, alijua tu huyo atakuwa ni Mr. Aden kafika. Mr. Aden, ni wewe? Ndiyo, ni mimi malkia wangu. Hutaki kumkumbatia mume wako? Kabla Nicole hajajibu kitu, alishtukia amevutwa na kichwa chake kilikwenda kutoka kwenye kifua cha Mr. Aden. Ulikuwa wapi siku nzima? Na jana ndo fungate yetu ilitakiwa kuanza. Nicole aliuliza. Kumbe ulinimisi sana mke? Ulinimisi. Muda wa mchana kuna sehemu nahitajika kusimamia kazi. Tutakuwa tunakutana mida kama hiyo, alijibu Aden. Ina maana ndio uko busy siku zote? Hutaki kutumia siku yako nzima ukiwa pembeni ya mke wako? Nicole alitaka kutumia mbinu hiyo kuijua sura ya Aden. Nikimaliza kazi zangu zote nitakuwa pamoja na wewe, hadi utanichoka mwenyewe, alisema Aden. Unanimaliza lini? Unamaliza lini hizo kazi zako? Sijui muda sahihi, lakini ninachojua ni hivi karibuni. Okay, nitasubiri. Aden alianza uchokozi wake tena, alianza kumpapasa Nicole kifuani huku anamkisi shingoni. Mr. Aden, acha bwana, mimi sipo vizuri leo. Nicole alitaka kuondoka, Aden aliushika mkono wa Nicole. Jana ulisema umechoka sana, nikuache upumzike, na leo nasema haupo vizuri. Shida nini Irene? Au ulilazimisha kuolewa na mimi? Aden alibadilika ghafla, alianza kuuminya mkono wa Nicole. Mr. Aden, unaniumiza, niache, alalamika Nicole kwa maumivu. Au kwenye moyo wako tayari kuna mtu mwingine na huwezi kunipenda mimi? Nicole alinyamaza kimya, hakujua amjibu vipi. Nilijua tu nawe hauna tofauti yoyote na wale wengine. Nilijipa matumaini ya uongo, hakuna mapenzi ya kweli.
Hakuna. Adeni aliwachia mkono wa Nicole akaondoka kwa hasira. Alikwenda kwenye ofisi yake, alichukua chupa ya pombe na kuanza kunywa kwa pupa. Kwa hiyo sijui ana shida gani. Kwa staili hii, si nitachukua mwaka mzima kuwa hapa kutafuta ushahidi. Inanibidi nitumie njia itakayomweka karibu na mimi na akaniamini, nitampa atachotaka. Akishaniamini, nitapata ushahidi kwa 100%. Nicole alifanya uamuzi, alitoka nje ya kile chumba. Aliwakuta wafanyakazi wamesimama mlangoni. Kuna nini? Mbona kuna kelele zinatoka wapi? Nicole aliuliza. Zinatoka kwenye ofisi ya Mr. Adeni. Sijui amekasirishwa na nini usiku huu. Leo siku nzima alionekana kuwa na furaha. Sijui kumetokea nini jamani. Asije tu akajiumiza, bora aharibu kila kitu lakini sio kujiumiza. Aliongea mfanyakazi mmoja, mama mtu mzima kidogo, anaitwa Bilugendo. Kwani mara zote huwa na hasira ama namna hii? Nicole aliuliza. Hapana binti yangu, twende chumbani kwako ukapumzike. Utaongea naye kesho, hasira zikiwa zimeisha. Sawa. Nicole aliongoza na Bilugendo mpaka chumbani. Usiogope, imetokea tu leo. Kawa hivi, nimemlea mimi mwenyewe kama yaya wake tangia amezaliwa. Namuelewa vizuri, ana hasira za karibu na anaogopa sana kuachwa. Akiwa na miaka 5 mama yake alimwacha na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Na alipofikia miaka 12 baba yake alimwacha pia kwa muda mrefu. Alipotimiza miaka 20 alikuwa na mahusiano na binti mmoja aliitwa Ashley, lakini naye baada ya miaka 2 aliondoka na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Ilikuwa ni maumivu makubwa sana kwa Mr. Aden. Huyo binti hakuishia hapo. Alimsema vibaya Aden na kusema kwake alifuata pesa tu. Ni miaka 10 sasa imepita. Hakutaka kuwa karibu na mwanamke wa aina yote, sio wafanyakazi au mwanamke mwingine. Ndio maana unaona wafanyakazi wanamuogopa sana. Ila uhalisia ni kuwa ana roho nzuri na ni rahisi kumwamini tu. Huwa ana tabia ya kumwamini mtu mapema sana. Akikuamini amekuamini kweli, na huo ndo udhaifu wake. Usimwambie yeyote niliyokuambia siku huu wa leo. Sikuwahi kumwambia mtu mwingine yeyote. Mr. Adeni amekubali kukua kwa sababu ameona wewe ni wa tofauti na wasichana wengine. Amekuwa akikataa wasichana wengi sana alioletewa na baba yake. Na mimi pia nimeliona hilo. Upo tofauti sana, alisema Bilugendo huku anashika bega la Nicole. Nimekuelewa na asante sana kwa kuniambia. Kesho nitaongea naye vizuri. Najua mimi ndo sababu ya yeye kuwa vile. Leo na imani atanielewa, alisema Nicole. Atakuelewa tu, lakini subiri muda sahihi. Hasira zikimwisha atakufuata mwenyewe. Wala usimtafute. Uwe na usiku mwema binti. Bilugendo aliondoka na kumwacha Nicole na maswali mengi kichwani. Kesho yake asubuhi sana Nicole aliamka na kujiandaa vizuri. Aliamua kwenda kumgongea Adeni kwenye ile ofisi, kwani aliamini kama alilala mle ofisini kwa muda ule atakuwa bado amelala. Mr. Adeni, samahani kwa kukusumbua, ila nilikuwa naomba ufungue mlango, nataka kuongea na wewe. Nicole aliongea huku anaenda kuoga. Nicole alizungumza huku anaendelea kugonga mlango. Madam Irene, Mr. Adeni aliondoka jana usiku, hakulala hapa, alisema mfanyakazi mmoja. Alikwenda wapi? Hata sijui alielekea wapi. Nimeshindwa kumuuliza anakwenda wapi, na mliona kabisa hakuwa sawa, alifoka Nicole. Hakuna ambaye angeweza kumuuliza chochote kwa hali ile. Hata mama Lugendo hakutaka kabisa kumsogelea kwa sababu anamjua akikasirika anavyokuwa. Akirudi tu niambie. Nicole aliondoka na kushuka ghorofa za chini. Madam Irene, habari za asubuhi, walisalimia wafanyakazi wa ghorofa za chini. Salama. Olivia yuko wapi? Namtaka sasa hivi, popote alipo kamuiteni, aliongea Nicole huku anakaa kwenye kiti. Mbona nipo hivi? Nahofia sana kuhusu yeye. Sikutakiwa kuwa hivi kabisa. Nilitakiwa muda huu niendelee na uchunguzi wangu. Nicole alijiongelea mwenyewe huku amejinamia kama mtu mwenye mawazo. Olivia alikwenda kuitwa na sio muda mrefu alifika. Madam Irene, nimeitika wito, alisema Olivia. Kaa kwanza, nyie wengine mnaweza kwenda. Olivia, najua hili swali unaweza ukawa hujui majibu yake, lakini acha nikuulize.
Ofisi au sehemu anayopendelea kwenda Captain Denny ambayo ninaweza kumpata kwa saizi ni wapi? Nicole aliuliza. Kwa saizi asubuhi Captain Denny unaweza kumpata kwenye nyumba za mabodyguard kule geti la chini. Kwani kuna shida yote? Mbona unamtafuta asubuhi yote hii? Olivia aliuliza, lakini Nicole hakujibu. Asante. Nicole alisimama haraka na kuanza kuelekea alikoelekezwa. Wewe Irene, usiniambie unakwenda kwenye nyumba za wanaume. Kule wanawake hawaruhusiwi kufika na Mr. Adeni akijua ulikwenda huko itakuwa kesi. Aliongea Olivia, lakini Nicole hakumsikiliza. Aliendelea kutembea kuelekea geti la upande wa chini kama alivyoelekezwa. Wewe Irene, mambo, nadhani mnanijua au kama mnijui mimi ni Mrs. Adeni. Fungueni geti, nataka kuingia. Nicole aliwaambia kaka wawili aliwakuta kwenye hilo geti. Habari za asubuhi Madam Irene. Mmoja wao alimtambua Nicole. Kwani unamjua huyu? Mbona kama anataka kutuigizia tu? Alisema mwingine kwa dharau. Huo sio utani kaka. Kama huipendi kazi yako endelea kuongea. Fungua geti haraka apite. Alisema yule mwenzie. Samahani madam, sikuweza kukutambua haraka. Walimfungulia geti akaingia. Alikwenda moja kwa moja hadi ndani. Aliwakuta baadhi wanavaa. Aliziba macho, kulitokea mzozo. Huyu demu ametokea wapi? Amekuja kufanya nini huko? Hata mimi sielewi. Wewe mrembo, umetumwa? Ndiyo, nimetumwa na akili yangu. Mlitaka nitumwe na nani? Nimeziba tu macho kwa kuwaheshimu, ila tu hakuna kigeni kwangu. Nitieni Captain Denny kabla sijatoa huu mkono. Nitawachungulia. Nicole aliongea huku kiganja chake bado ameiziba macho yake. Hebu subirini kwanza. Mbona kama ni Madam Irene? Mmoja alitokea kumtambua Irene. Mmegoma kumuita, si ndio? Sasa natoa mkono. Nicole alitaka kutoa mkono, lakini kuna mtu alimzuia kwa kuweka kiganja chake juu ya kiganja cha Nicole. Captain Denny, aliita Nicole huku anatabasamu. Twende tukaongee nje. Adeni alimshika mkono Nicole akatoka nje. Kwa nini umekuja huko? Hujui kwamba ni kosa mwanamke kufika huko? Adeni aliongea kwa kufoka. Najua, lakini kuna kitu muhimu nataka kuongea na wewe. Na hata namba zako za simu sikuwa nazo, nisaidie please. Nicole aliweka sura ya huruma. Nifuate huko. Adeni alimpeleka Nicole kwenye ofisi anayoitumia kama Captain Denny. Wow, ofisi yako nzuri. Nicole alikwenda kukaa kwenye kiti. Adeni alikaa pia kwenye kiti cha pembeni ya Nicole. Ulikuwa na shida gani? Sema haraka, nina kazi nyingi sana za kufanya. Makubwa, mbona huyu naye anaonekana kuwa na hasira? Ila kwa sababu nina shida, acha nijishushe tu. Nicole alijiongelea mwenyewe kisha akatabasamu. Nataka kujua Mr. Adeni amekwenda wapi. Nataka kuongea naye kitu muhimu sana. Kwa nini unaniuliza mimi? Wewe ndo mke wake. Kwa sababu wewe ndo mtu wake wa karibu. Ndo nimekuzoea, sijui nimuulize nani mwingine. Sijui alipo. Adeni alisimama na kutaka kuondoka. Nicole alimshika mkono. Please, naomba unisaidie. Kama huwezi kuniambia alipo basi nipe namba yake ya simu. Nitampigia au mpigie wewe. Mimi nitaongea naye. Na imani atanielewa. Nicole aliongea kubembeleza huku ameweka sura ya huruma. Lete simu yako. Nicole alitoa haraka simu yake akampa Adeni. Adeni aliingiza namba zake akampatia Nicole. Asante. Naona upo sawa leo. Umesahau hata kama si ni marafiki. Una kazi ya kunifokea tu. Nicole aliongea mdeko. Adeni hakujibu kitu. Alimfungulia mlango Nicole kumaanisha aondoke. Nicole alielewa akaondoka. Sijui kapatwa na nini. Ngoja kwanza nipambane na kurekebisha kwa Mr. Adeni. Kwanza yetu tutamaliza na siku nyingine. Nicole aliondoka lile eneo, alimkuta Olivia anafanya usafi. Madam Irene, kimetokea nini huko? Olivia aliuliza. Nataka kula kwanza nishibe, then nitakwambia leo nikuta huko. Alisema Nicole huku anakaa kwenye kiti. Sawa madam, tutakutengenezea sasa hivi. Wafanyakazi walimtengea Nicole meza ilijaa vyakula vya kila aina. Nicole alikula sana mpaka alipohakikisha vyakula vyote vimeisha. Baada ya hapo alichukua simu yake akapiga ile namba aliyopewa na Adeni. Hello. Adeni mume wangu. Hapa nilikuwa namaanisha Mr. Adeni, naomba kuongea na wewe kama inawezekana. Naongea na nani? Adeni aliuliza makusudi, na muda huo alikuwa anamwangalia Nicole kupitia CCTV kamera akiwa yupo juu ofisini kwake. Kumbe hata sauti yangu umeshindwa kuitambua. Mimi ni Irene. Au hapo pia bado hunijui? Irene yupi huyo? Irene wapo wengi, na namba yangu umeipata wapi? Aliuliza Adeni kwa ukali. Samahani, nimekosea namba, aliongea Nicole kwa sauti iliyokata tamaa, kwani anajijua kabisa hajui jinsi ya kubembeleza mwanaume, na kwa staili hiyo mwisho atamwambia hamjui. Mbona amekata simu sasa? Adeni hakutegemea itakuwa hivyo. Aliendelea kumwangalia Nicole kupitia kamera zilizopo dining room. Madam Irene, kuna nini? Mbona umepoa ghafla? Anne aliuliza. Ah, we acha tu. Kama ni bomu basi nimepigwa la kichwa. Sijui hata nawaza nini. Nicole alilaza kichwa chake kwenye meza. Usitake kuniambia umeshagombana na Mr. Adeni? Tina aliuliza. Dada acha umbea. Hata akigombana watayamaliza wenyewe, alijibu Olivia, maana alimjua Tina alivyombea. Natamani kukaa garden, kichwa changu hakipo sawa kabisa. Twendeni pamoja basi. Nicole alitangulia kutoka nje na akina Olivia walimfuata nyuma. Kwa upande wa Adeni, Chidi, Samuel na Thabit waliingia ofisini kwa Adeni. Unaangalia nini? Unatizama nini? Naona upo serious sana, Chidi aliuliza. Alikwenda kuangalia kitu anachokiangalia Adeni. Kwani mligombana jana? Thabit aliuliza. Ah, tuko poa tu. Sio kweli. Jana haukuwa sawa na ulilewa sana na ulikuja kulala kwenye nyumba za wafanyakazi. Na juzi tu ulisema kwa sababu umeshavuta jiko hautakuja tena kule. Ah, tuligombana kidogo, alisema Adeni. Leo uende ukaongee na Mr. Irene niamalize. Samuel alichangia. Nataka hasira zangu ziishe kwanza. Nikienda kabla hasira kuisha tutagombana tu kwa mara nyingine. Sawa, kama ndio ulivyoamua. Nicole na wenzia walikwenda kukaa kwenye bustani. Kati yenu kuna ambaye ana mpenzi? Nicole aliuliza. Ndiyo, sisi wote tunao. Kwa nini umeuliza hivyo? Mimi nataka kujua jinsi ya kumfanya mwanaume anisamehe. Nicole aliongea kwa aibu. Kwa hiyo mwanaume ni Mr. Aden? Ndiyo, atakuwa nani mwingine? Yaani hapa kichwa kinawaka moto. Sijui nafanya nini. Kumbembeleza mtu ni kitu kigumu, bora hata kulenga shabaha ni rahisi, alisema Nicole. Inategemeana na sababu iliyofanya mkagombana, alisema Olivia. Yes, tuambie kilitokea nini? Anne aliuliza. Mengine siri, niambieni tu jinsi ya kuongea vizuri naye jamani, akanielewa. Sasa sisi tutajuaje tukupe njia gani? Na sababu ya kukoruzana unasema ni siri. Basi tatizo lako maliza mwenyewe. Nyie bana, mimi naona aibu, alisema Nicole. Sasa unaona aibu ya nini? Na hapa tupo wanawake tu na warika lako, au nataka kumwambia Bidugendo ndo akusaidie mawazo? Ni hivi, siku ya kwanza ya ndoa yetu sikumpa. Nilimwambia nimechoka, na jana pia nilimwambia sipo sawa. Baada ya hapo alibadilika ghafla na kusema nina mwanaume mwingine na siwezi kumpenda yeye. Sure. Sasa unadhani hata ingekuwa ni mimi nisingekasirika? Hebu fikiria tu ile nafasi ya Mr. Aden ungekuwa ni wewe, ungefanya nini zaidi ya kukasirika na kuwaza kwa mwenzako ana mtu mwingine? Alisema Anne. Sasa badala mniambie nitamaliza vipi tatizo, mnaanza tena kunisema. Mimi sio mzoefu sana, ila kwa upande wangu nashauri andaa chumba vizuri, sijui maua, mishumaa na kawaini pembeni, na akija akukute mtoto amevalia kanaiti dress chako marashi kwa mbali, alikuangalia jicho hadi banduki kwako. Hata jaribu vipi na sio unajibana bana, jiachie mtoto wa kike, alisema Tina. Unaye Tina masheshe jamani, kai. Hapo hapo pia unataka uchangamke. Akija wewe ndio umpokee, sio mpaka akufuate. Unamfuata kwa madaha, unamkumbatia, unaanza kumpapasa mgongoni. Baada hapo unahamia shingoni. Yaani hapo achomoki, labda hakupendi tu, alichangia Anne. Na kitu massage dada. Na kitu massage dada, usije ukasahau kumfanyia massage huku unaomba msamaha mwenyewe.
Atakusamehe bila kulazimishwa, alisema Olivia. Nimesikia vizuri mlichokisema, ila utendaji sijui kama nitaweza. Ukishasema hivyo ndo utakuwa huwezi kweli, shauri yako. Kwanza kila mtu mwanzo alikuwa hawezi, lakini ndo unajifunza, mwisho unazoea. Na ikitokea hakuja, maana naona kabisa kama haturudi leo, inaonyesha ana hasira sana. Jaribu basi kumpigia simu. Na nikishampigia nafanya nini tena? Nicole aliuliza. Acha utoto bana, acha utoto bana. Jaribu kumbembeleza kadri unavyoweza, atakuelewa tu. Sawa, nitajaribu. Usiseme utajaribu, sema nitafanya. Ukisema utajaribu, ina maana hauna uhakika kama utaweza. Okay, nitafanya hivyo. Kama umekasirika tu kwa jambo hilo dogo, nina uhakika atakuwa anakupenda sana. Na kukumbusha tena kwa mara nyingine, akija tu kabla ya yote mkumpatie kwanza. Na wewe umevaa nguo nyepesi, na kuhakikishia akipata tu joto lako hasira zote zitayeyuka kama theluji kwenye jua kali, alisema Tina. Tina na wewe kumbe mpana, siku zote ulikuwa kimya, kumbe na wewe unayajua, alisema Olivia. Tena usikute ndo kungwi kabisa, alisema Anne. Nicole alijikuta anacheka kwa maneno yao. Siku nzima Nicole alikuwa na kazi ya kutafuta mtandaoni namna ya kuvaa na kuongea ili kumtegea mwanaume, na hatimaye usiku aliosubiri kwa hamu ulifika. Nana, naweza kupata mvinyo na glasi mbili? Alisema Nicole. Sawa madam, naleta sasa hivi. Nana alipeleka chupa ya mvinyo na glasi mbili kama alivyoagizwa. Asante. Nicole alipamba chumba kwa mishumaa na chini alipamba kwa maua rose, na kitandani aliweka kopa kubwa kwa kutumia maua rose. Baada ya hapo aliingia bafuni, alioga vizuri na kuvalia night dress chepesi na kifupi. Sijui nitaweza. Mbona naona aibu hata kujiangalia mimi mwenyewe. Nicole alikuwa amesimama mbele ya kioo kikubwa kilichopo chumbani kwake. Alikwenda kukaa kwenye kiti, alisubiri sana mpaka saa 6 usiku, lakini Mr. Aden hakwenda. Jamani, nini hiki? Tukutane katika sehemu ya 3 tujue, je, Mr. Aden atakwenda kwenye chumba cha Nicole ama ndo kaula, kakunja ndita, hataki kucheka na wowote. Amezira kumfuata mke wake huyu ama inakuwaje? Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Asante kwa kuwa nami.